Lakini njia ya nne ninaweza nikakuelezea kuhusu namna ambayo unaweza ukazungusha ama ukapeleka pesa yako ni kupeleka kwenye maeneo ama vitu wanaita hisa na hati fungani. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti, lakini vinakwenda kwa pamoja fulani, ndio maana huwa vinajadiliwa kwa pamoja. Labda nikikuelezea kifupi, hisa ni pale ambapo unatoa pesa yako kwenye biashara fulani ambayo wanasema imeorodheshwa kwenye soko la hisa, au sio? Sio unampa tu biashara kwani unasema na hisa yangu pale, though huo mchakato upo kwa kampuni ambazo zimefunguliwa rasmi, ila ninayozungumzia mimi ni pale zile kampuni wanasema zimeorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Au sio? Kwa hiyo unapowapa wale pesa zao, pesa uliowapa inakuwa ni sehemu ya mtaji wao, na ikiwa sehemu ya mtaji wao, maana yake wewe unakuwa ni mmoja kati ya wamiliki. Na nadhani maana ya neno hisa kwa Kiingereza wanasema ni share, na mimi nadhani share inatokana na hali kwamba you own a share of the company. Maanake mtaji wako ni sehemu ya mtaji mzima wa kampuni, na kama wewe una mtaji pale, maanake wewe ni mmiliki wa hiyo biashara. Ndio neno share nadhani lilipotokea, ambao kwa Kiswahili tunaita hisa, au sio? Sasa hiyo ndio ilivyo, na kikubwa cha kujua ni kwamba ukiwa mmoja kati ya watu ambao mmechangia mtaji, ni kwamba faida ikitokea wewe utakuwa ni mnufaika, hasara ikitokea wewe utakuwa ni mwathirika. Kwa hiyo ni kati ya hayo mawili. Lakini hati fungani ni pale ambapo kuna utaratibu fulani maalum upo wa kukopesha taasisi ama biashara, na kuta mnawakopesha kwa kiwango fulani ambacho watarudisha kiwango cha riba ama interest, au sio? Na kinachotokea ni kwamba huwa kuna aidha mnaweza mkapitia benki kuu, au sio? Benki kuu huwa inatangaza hizo hati fungani ambazo zinaendeshwa na brokerage companies. Kwa mfano kama Orbit Securities huwa wanatangaza hizo auction ambapo unakuta benki kuu inakuwa inasema inauza kitu kinaitwa hati fungani, ama taasisi binafsi nyingine zinaweza zikawa zinaendesha kama CRDB wakawa wanauza hati fungani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye kuuza hiyo hati fungani ni kwamba wewe unainunua hati fungani, kwa maana nyingine ni kwamba wewe ndio unawakopesha. Kwa hiyo unavyowakopesha unapewa hati fungani. Hati fungani nadhani imetokana na maana ya kwamba zamani wanadai kwamba ukishaikopesha unapewa karatasi. Hiyo karatasi ndio inaonyesha kwamba umekopesha mtu fulani kwa kiwango fulani na unataka urudishiwe kinamna gani. Lakini tumevuka hizo level, hakuna karatasi inayopewa, lakini bado concept ni ile ile moja. Sasa nizungumze labda hasara na faida haraka haraka. Labda kwenye hisa tuanze. Kwenye hisa ni kwamba ukiwa makini kwenye kuchagua kampuni nzuri, biashara ambayo inatenda kazi zake vizuri, ni kwamba una uwezekano wa kupata faida maradufu. Kwa mfano,